Bwana, inaonekana pale Tanzania Diamond Simba la Masimba Dangote amekasirika sana.
Mm.
Yani si unamfahamu Mbosso ambaye alikuwa kati ya wasanii wake ambaye ameondoka Wasafi juzi. Sasa kuna mambo ambayo Mbosso mwanzo Baba Levo ndiye alianza, Mbosso akamjibu, lakini Mbosso inaonekana kwamba majibu zake zilikuwa zinaenda moja kwa moja hadi kwa Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz ni kama amekasirika. Sasa usiku wa kuamkia leo Diamond amejaza Instagram yake na nitakusomea. Part 1, Diamond ameandika kwamba naona unalazimisha kuhitilafiana na mimi, nikuongezee mwendo. Okay, wacha nikuridhishe. Kwanza kabisa sikutaka mitandao, nilikupigia simu na kukutumia messages, na tulipokutana niliongea na wewe kwa hekima na ushahidi namna gani nimekuwa sipendezwi na nimekuwa nikimsema Baba Levo. Anachokifanya tena ni kukuonesha kwa ushahidi na nikikuambia kuwa hakina faida kwangu zaidi ya kunitia tu ubaya. Lakini pia nilikwambia msanii anapotoka kwenye lebo usitegemee wote watakuwa na reaction za kufanana. Wengine watakuwa na reaction mbalimbali. Kuna wengine wanaweza wakawa wana react vitu ambavyo si vizuri. Kwa maumivu ya kukupenda tu kuona da ndugu yetu katoka kwenye timu. Part 2, nikakwambia jitahidi kutumia fursa ama busara, maana hayo ni mambo ya kawaida na unapaswa kujua binadamu wako hivyo. Usipokuwa makini utaona kila mtu katumwa na Diamond, then utaishia kunichukia na kugombana na mimi bila sababu. Na nikakutolea mfano, haikuwa hata wewe alipotoka Rayvanny ulikuja nyumbani kwangu na hasira kuniambia maneno kedekede ya kumchukia Rayvanny, na ulipinga kabisa nisifanye naye nyimbo ya nitongoze na wala nisishirikiane naye kwa lolote. Nikakwambia hapana, si vyema. Mtu kutoka kwenye lebo sio uadui, ni jambo la kawaida. Kuna time itafika hata wewe utapaswa pia kutoka kwa lebo kuanza maisha ya kujitegemea. Haikuishia hapo, na kila nilipofanya naye wimbo ulinuna na mara zote kuchukia kwa nini na wa support kazi zake. Alafu pia Diamond aliendelea kwa kuandika, kwenye maelezo yako unafosi kunijumuisha ukidai tunakuonea wivu. Yaani mie ni kuonee wivu wewe kwa kitu gani haswa? Halafu mie itanisaidia nini haswa? Yaani niache kupambana na harakati zangu za kuona natoboa vipi duniani, nikae kitako na kupangia njama wewe. Yaani kwa lipi labda? Na kisha itanisaidia nini labda? Nitake sifa kupitia power. Power imehit kuliko nyimbo ya Sele chini. Narudia, Sele imehit kuliko nyimbo ya Sele nchini. Je, Sele uliandika peke yako? Uliona popote nimeenda kujisifu? Hodari, nadekezwa, maajabu, tamu, over, watakubali, tamba moyo, sina nyota, baikoko, shetani, shida, asalamu, ulikuwa wapi? Yataniua, yes, sonona, nimekuzoea, sina nyota. Takribani 90% ya nyimbo zako zote, kama kuna nyimbo ambayo niliandika kwa kiwango kidogo basi labda 20%, ila takribani nyimbo zako zote nimeandika kuanzia 40%, 50%, zingine nimeandika hadi 90%. Vitikio versus michezesho na kadhalika, na zilihit kila kona. Wapi ushanisikiza najisifia hilo? Sana sana naonekana kama wewe ndio unaniandikia mie nyimbo, wakati uhalisia mie ndio nimekuandikia nyimbo zako nyingi tena kuliko wewe ulizoshiriki kwangu. Hey, inaonekana kama Diamond alikuwa amekasirika kweli. Ameendelea na kusema, pili, Baba Levo ni mtu mzima mwenye familia na watoto juu. Hivyo kihekima nini kiwango cha kumwambia kitu anapoamua kuendelea? Ina maana hapo ni yeye.
Kadhamiria na jukumu langu ni kuonesha sikubaliani nalo hadharani, na akizidi kujiepusha naye, na ndio maana umeona nimefanya hivyo, nimefanya hayo kwa hekima ya kusema sina msemaji, lakini pili yalipozidi nikamwambia, ndugu yangu, unalazimisha nikupunguze, unless otherwise ulikuwa unataka nimwambie kwa userious gani, labda nimpige makofi au nimpeleke polisi. Akaendelea kwa kusema, tatu, nitakuwa ni mpumbavu kuamini ya kuwa kila analo sema Mwijaku katumwa na Alikiba ama Hamo, kisa anafanya kazi nao ama wakati mwingine kusafiri nao. Nadhani pointi unayoificha ni kuwa vijana mkitoka Wasafi hata mfanyiwe wema gani, mnapendaga kujitafutisha vibifu, ushuzi na kujituliza huruma, muonekane kama mnaonewa ili kupata vishabiki maandazi vinavyoichukia Wasafi. Maneno makali sana ya Diamond hayo. Lakini mwisho amesema kwamba umetoka Wasafi licha ya sija kutoza hata shilingi 100, nilikuwa na kudai milioni 323,250,000 ya kukopesha toka mfukoni mwangu, na vyote nilikuachia nikakuambia mdogo wangu, huo ni mchango wangu kwako kuanzie maisha. Then unasema na kuonea wivu, kisa kitu gani? Asa EP ya Bongo Flava, nyimbo ambazo zimejaa ndani kwangu kibao, sitaki kuzitoa kwa kuwa hazitakuwa na msaada kimataifa. Naishia kugawa nyimbo na kuandikia watu. Part 2, au wivu wa nini? Labda power ambayo kila anapoposti anaposti kipande changu. As matter of fact, ngoma ya Power si tulifanya ukiwa ushatoka lebo Wasafi. Kama ningekuwa na roho mbaya studios ningekausha tu, but niliona nyimbo haiko sawa, nikaamua kusaidia upate ngoma kali ikafanye vizuri na si tu melody na maneno juu. Je, chorus yako ya Power ulikuwa unaimba vile? No, nikakusaidia kutengeneza chorus itakayohiti na kuingiza sauti juu. Nimeamua maisha ya kukaa kimya hata panapokuwa na uongo wa kiasi gani unaenezwa dhidi yangu. Hivyo naombeni niacheni nibaki kwenye mstari huo, msichokoe kwenye hii tasnia. Sidhani kama kuna mwanamuziki aliyesaidia wa Tanzania au wa tasnia moja moja kunizidi mimi, kuanzia kwenye ukaribu mpaka wasio na ukaribu, kuanzia maisha ya binafsi hadi kazi. Wanaomba misaada kwa siri na wasaidia, wakifika kwenye hadhara wanataka kuonekana wao wako against na mimi ili kuwafurahisha maadui zangu. Then naambulia kulipwa, kutengenezwa chuki, unafiki, uongo wa kila namna, ilhali mimi ndio nawasaidia wao. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu kanijalia busara na mwaga vyote Gai.
Ndio nimeona sahi. Hebu cancel nione kama bado inajirecord. Inaendelea.
Oh. Kwa kuwa kwenye hizi Mungu kanijalia busara na mwaga vyote kuviacha tu na kuwapa nyie ushindi, ili muonekane nyie ndio wema, nyie ndio mna roho nzuri, mimi ndio mbaya, nina roho mbaya na wafitini na mabaya yote. Vyote hivyo nimeamua kuvipokea na kuamua kudeal tu na maisha yangu. Sasa ombi langu, jitahidini walao kuheshimu kukaa kimya kwangu, maana ninapoelekea nitaongea vitu ambavyo hamtapenda jamii na watu wenu wavijue. Last and not the last and not the least, sitaki shukrani, credit wala heshima ya msenge yoyote kwenye chochote, ila tu onyo Natumia hekima, busara na uvumilivu mkubwa kujiepusha kwa kukaa kimya na kuamua kudeal tu na mambo yangu. Hivyo mnapoona nimekaa kimya, naombeni jitahidi kuheshimu ukimya wangu, maana mie ni mwehu mweli kweli na singa na sinaga habari ujue, na sio leo, tokea enzi za magazeti ya Shikongo. Ask about me. Da, huyo ni Diamond akijaza Instagram yake. Una lipi la kusema kuhusiana na hayo? Basi tutakuwa tunafika mwisho wa habari hizi, ila cha muhimu ni wewe kuendelea kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Tunaendelea kufuatilia habari hizi na iwapo tutapata geni, bila shaka tutakuwa tunakujuza.